Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid al-Mubarak. Tuko hapa jijini Tanga tayari kabisa kwa swala ya Eid, swala ambayo inakujia mara baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapomalizika. Waumini wote hapa Tanzania wanaungana na waumini wenzao duniani kote kuweza kuswala salati al-Eid. Tuko hapa barabara ya 10 jijini Tanga ambako swala ya Eid kitaifa inaswaliwa hapa hii leo, na tayari viongozi mbalimbali wamekushawasili hapa katika Masjidi Ar-Riyadh hapa jijini Tanga kuweza kutekeleza sala ya sunna, salati al-Eid al-Fitri, sala ambayo inaswaliwa hapa kitaifa. Wako baadhi ya viongozi wa mkoa wa Tanga, Martin Shigela naye yuko hapa, Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri naye pia yuko hapa, katibu wa BAKWATA katika jiji la Tanga Sheikh Riyami naye pia yuko hapa. Viongozi mbalimbali wamefika hapa, lakini pia Januari Makamba ambaye ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano pamoja na mazingira naye yuko hapa, ambaye pia ndio mbunge wa jimbo la Bumbuli. Tuko hapa katika kile ambacho kinafanyika katika msikiti huu ama katika msikiti huu mkubwa kabisa hapa jijini Tanga, Masjidi Riyadh. Swala hili inakwenda kuswaliwa punde tu, milango saa 1:30 ndio itaswaliwa hapa katika jiji la Tanga. Tuko hapa kuweza kuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika Masjidi Riyadh, na unaweza kuangalia waumini ambao wamejitokeza kuweza kuungana na waumini wenzao katika kuswala salati al-Eid hapa jijini Tanga, na bado tunajaribu kuweza kuangalia labda pengine kutakuwa na viongozi wengine ambao watakuwa wanaingia hapa katika Masjidi Riyadh hapa, msikiti mkubwa kabisa hapa jijini Tanga, msikiti ambao unaweza kusema ni Raska zone yote kote, na swala ya Eid ndio hiyo inakwenda kuswaliwa hapa. Unaweza kuangalia waumini tayari wakiwa wamekwisha simama, swala ambayo lazima kwanza kabla hujakuja kuswala sala ya Eid basi unapata chochote kitu na kuja kuswala sala ya Eid al-Fitr, tofauti na ile salati al-Eid al-Hajj ambayo ile unaambiwa ukishatoka kuswali basi lazima uchinje, lakini hii kabla hujafika hapa lazima upate chochote ambacho kinaaminisha kwamba tayari umekwishafungua, then unakuja kuswali salati al-Eid, na punde tu salati al-Eid inakwenda kuanza. Tusubiri na tuweze kuangalia salati al-Eid inapoanza ndani huko kwa maimamu wetu.
Allahu Akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله.
Imeshamalizika hapo na ni hutuba ambayo inakwenda kusomwa kwa ratiba ambayo tumepewa, ambayo ilikuwa inabadilika badilika, lakini kikubwa zaidi hutuba inakwenda kusomwa na Tahir Ali Musawa ndio anakusoma hutuba na amekushaanza.
الله
Tusikilize hutuba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi aljalil alakbar alladhi la rad lima qaddar ولا دافع لما أراد من نفع أو ضرر، خالق الجن والبشر ومنشئ أصناف الفطر ومحيي الأرض بوابل المطر ورافع السماء بغير عمد ينظر ومزينها بكواكب يهتدي من استبصر، الغالب على ما بطن وظهر، المنزه عن إدراك النواظر وتخيلات الفكر، رضي عن قوم أساءوا ثم أحسنوا فغفر، وغضب عن قوم أحسنوا ثم أساءوا فما عذر، قبض خلقه قبضتين فقال هذه ولا أبالي إلى جنة وهذه ولا أبالي إلى سقر. أحمده في الأصائل والبكر حمدا أدفع به السوء والضرر، ونؤمن بالدارين وبكتبه وبالقدر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ملجأ من دونه ولا مفر، أحد فرد صمد ليس له صاحبة ولا ولد بل تعالى فقدر، وجوهر بالقبيح فستر، ووسع الرزق على من يشاء من عباده ويسر، وضيقه على من أراد وعسر، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الخواص ولب الخير، بعثه الله رسولا ونبيا، اصطفاه طاهرا عربيا قرشيا، صاحب المجد الأطهر والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد من خصصته بالشفاعة العظمى في يوم المحشر، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطهر. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله. أيها الناس، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم، يوم العيد ويوم الوعيد، عيد للأبرار ووعيد للفجار، يوم التهنئة ويوم التعزية، تهنئة لمن مضى عنه رمضان مشكورا، وتعزية لمن قضى عنه محجورا. ليت شعري من المقبول منا فنهنئه، ليت شعري من المردود منا فنوزيه، ليت شعري من المردود منا فنعزيه. ليس العيد لمن شرب وأكل، إنما العيد لمن أخلص لله العمل. ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن تاب ولا يعود. ليس العيد لمن نصب القدور، إنما العيد لمن سعد بالمقدور. ليس العيد لمن ركب المطايا، إنما العيد لمن ترك الخطايا. فتنبهوا يا عباد الله، يا غافل اعتبر، وانظر إلى نفسك وتبصر. أين الأول والآخر؟ أين من صام معكم رمضان الماضي وأفطر؟ أين من كان معكم في لياليه وشمر؟ أين من كان معكم في مثل هذا اليوم وبكر؟ أين الآباء والأبناء والخلان والمعشر؟ أين من مضى من الملوك والعسكر؟ أين كسرى ونشروان وأين الإسكندر؟ أين العمالقة والفراعنة والجبابرة والتباعية من حمير؟ أين الظالم والعادل في هذا البندر؟ فات الفوت، وأفنى الموت أهل المعروف والمنكر. أذهبهم والله هاذم اللذات وغيرتهم الغير، فأصبحوا جميعا في المقابر والحفر. سالت منهم العيون فساء منهم المنظر، وبليت الأجساد الناعمة فصارت تستقذر. كانوا فبانوا وها نحن على الأثر. فابك أيها العاصي، فابك أيها العاصي على نفسك، والزم السهر، واجتنب عما نهى الله عنه وزجر، وأقبل على ما به أمر. واعلموا أن يومكم هذا يوم موفر وعيد كريم موقر، أجزل الله فيه الأجر للصائمين وأكثر، وافتتح به شهر الحج إلى البيت المطهر. فاحمدوا ربكم على استكمال صومكم وكبروه كما أمر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأنفقوا من خالص الأموال وطيب الكسب الحلال، فالله به أمر. الفطر على جميع العيال والأطفال والبالغين والأرقاء والإناث والذكور، كل واحد من العدد صاع بصاع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو 5 أرطال وثلث رطل من غالب ما يقتاتون في البلد ويدخر، اقتداء بسيد البشر، وإخراجها قبل صلاة العيد أزكى وأطهر. ومن لم يخرجها فليخرجها في بقية هذا اليوم ولا تؤخر، تقربا إلى ربكم وتمحيصا لذنوبكم، فإن الله ذاكر من ذكر وشاكر من شكر. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لم يزل صومكم هذا معلقا بين السماء والأرض إلى أن يؤدي أحدكم زكاة صومه كما جاء في الخبر. وعليكم بصيام 6 من شوال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه ب6 من شوال فكأنما صام الدهر كله. وعنه عليه الصلاة والسلام: من عصى الله يوم العيد فكأنما عصاه يوم الوعيد. وزينوا بواطنكم بالتقوى كما زينتم ظواهر بالملابس، كما زينتم ظواهركم بالملابس. وتذكروا باجتماعكم هذا يوم المحشر. اللهم يا من خلق فصور وقضى وقدر، اغفر لنا ما تقدم من ذنبنا وما تأخر برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا ومنكم إنه هو السميع العليم، وتاب علينا وعليكم إنه هو التواب الرحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي جمل الأعياد بالسرور، وضاعف للمتقين جزيل الأجور، وقبل من الحجاج والعمار سعيهم المشكور، وكمل الضيافة في يوم العيد لأموم المؤمنين. أحمده وأشكره على جميع نعمه، وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله معز أوليائه، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد رسله وأنبيائه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أول سابق الإسلام وأفضل داع إلى دار السلام الراقي إلى أعلى مراتب التصديق خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق. وارض اللهم عمن أعز الله بالإسلام وأيده وأسس بإسلامه بنيان الحق وشيده، من قصرت عن مداحه الخطاب، أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم عمن استخلف بعد الفاروق بإجماع من إجماعهم للمسلمين حجة، وبايع عنه صلى الله عليه وسلم وما عدل عن الحجة، ذي النورين والهجرتين والبرهان، أمير المؤمنين أبي عمرو سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن باب مدينة العلم رواية ودراية، المعني بمحبة الله ورسوله في الأحاديث، في الحديث لأعطين الراية، زوج البتول وابن عم الرسول وأبي عترة الأطايب، أمير المؤمنين أبي الحسنين سيدنا علي بن أبي طالب. وعن الستة الباقين من العشرة الكرام، وعن عمي نبيك خير الناس سيدنا حمزة وسيدنا العباس، وعن السبطين الجليلين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين، وعن أمهما الزهراء البتول سيدتنا فاطمة بنت الرسول، وعن حبر الأمة بلا التباس سيدنا عبد الله بن عباس، وعن أزواج نبيك المطهرات ذوي الفضل المبين، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بحبهم، اللهم انفعنا بحبهم، اللهم انفعنا بحبهم، وعصمنا من سبهم، اللهم اعصمنا من سبهم، وتوفنا على ملتهم، واحشرنا في زمرتهم. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة، ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر ولاة الإسلام وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكتب السلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والزوار والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, baada ya khutba ya Sheikh Tahir Muhammad Al-Musawa kwisha, kwa idhini yako sasa naomba Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole atoe kilma ndani ya dakika 5. Mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Karibu Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na naibu kadhi mkuu Tanzania.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي قص لنا من آياته عجبا وأفادنا بتوفيقه إرشادا وأدبا، وجعل القرآن دافعا عنا مقتا وغضبا، أنزله هدى ورحمة ووعيدا ورهبا، وأرسل فينا رسولا كريما نجبا، أطلعه على الحقائق ففاق أخاه وأبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة سببا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه المجتبى، أشرف البرية حسبا وأطهرهم نسبا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله السادة النجبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii leo ni siku tukufu, siku ya Idi tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza cheo chake. Basi ikabilini siku hii ya leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujalieni kuifikia katika siku hii ya leo, kwani kuna wenzetu wengi ambao kwamba waliotaraji kuifikia siku hii ya leo lakini hawakuweza kuifikia, ama wengine tayari wametangulia mbele za haki. Kuna wanaotarajiwa kuzikwa leo, kuna waliozikwa jana, na kuna wengine wameifikia siku hii lakini wako mahospitalini. Kwa hivyo sisi kuifikia siku hii ya leo si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Khutba imeeleza mambo mengi sana ambayo hatuwezi tukayaeleza yote kwa kipindi kifupi hiki, lakini khutba imetuhimiza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuzitakase nyoyo zetu kama tunavyovaa vizuri kwa nje, basi na nyoyo zetu tuzitakase kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka maneno ya mcha Mungu mmoja akituhimiza kuzitakasa nyoyo akisema, aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum, zitengezeni kwanza nyoyo zenu kabla hamjatengeneza matendo yenu. Yani moyo ukiwa safi, basi na matendo yanakuwa safi. Kwa hivyo Eid kama alivyosema khatibu, si kuvaa vizuri tu, vaa vizuri na tengeneza moyo wako uwe safi. Anasema kuna wengi wameondoka, wameondoka matajiri, wameondoka wacha Mungu, wameondoka kina Firauni na wengine mbalimbali. Hii yatukumbusha kwamba fa inna rahiluna ghadan lisafrin wa tansana alahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idhaman baliyat. Inatukumbusha sisi kwamba sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa, sote. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Watansana alahibatu ba'da ashrin, watatusahau wapenzi baada tulitangamana nao tukawa nao, watatusahau kama sisi tulivyokuwa tumewasahau wengine. Idi hii ilikuwa na watu wakubwa sana Tanga hii, lakini wote hao wamekwenda chini ya ardhi.
Kwa hivyo na sisi tutakwenda. Sasa tunajipangaje hapa? Cha kujipanga ni kila mmoja atafute zawadi masurufu ya kwenda huko. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Masurufu yaliyokuwa mazuri ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hutuba imesema leo ni siku ya furaha. Pale kwenye furaha Muislamu anataka aoneshe furaha, ndio ilivyo uzuri wa dini ya Kiislamu. Penye msiba uoneshe huzuni, kwenye furaha uoneshe furaha. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo kwamba watu wanatakiwa wapongezane, watu wapendane, tukawaangalie wagonjwa hospitalini, tutembeleane, tuwasaidie wale ambao maskini wana matatizo, wewe unacho basi ni kumsaidia. Ili mradi leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya sikukuu, lakini tusivuke mipaka aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe sikukuu kwa ajili ya ulevi kama ilivyoeleza hutuba. Kuna baadhi yao leo kama kwamba wamefunguliwa, walikuwa jela, sasa hicho kisasi chake leo utashangaa, huyu ndio alokuwa akifunga huyu. Saa 5 tu kishalewa, kisharudi kule kule. Sasa hayo ndio tunayosemezana kwamba tuendelee na mazuri tuliyojifundisha katika mwezi wa Ramadhani. Watu walikuwa wapole, waendelee na upole wao. Watu walikuwa wakarimu, waendelee na ukarimu wao. Watu walikuwa waaminifu sana. Chakula ambacho ungeweza ukala, lakini wewe mwenyewe umejinyima na hakuna anayekutazama, ungeweza kula afu ukashika tasbih ukasema subhanallah subhanallah, kumbe wewe ni kobe, lakini umejiaminisha wewe mwenyewe, umekuwa mwaminifu. Basi ndio hivyo hivyo, ili mradi Ramadhani hii ilikuwa ni darsa tosha kabisa, darsa ambayo kama watu watakaojaliwa kufika Ramadhani nyingine, Ramadhani ikukute kwamba uko vile vile unaendeleza yale mazuri ya Ramadhani. Lakini ikiwa baada ya Ramadhani tunarudi kule kule, itakuwa hatukuipatia faida hii Ramadhani. Basi nimepewa muda mchache na muda wangu umekwisha. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema. Wazee wetu, mashehe wetu ambao kwamba tulikuwa nao hapa Tanga ilikuwa inatisha, Mwenyezi Mungu awarehemu makaburi yao, ayakunjue makaburi yao yawe viwanja katika viwanja vya pepo, na wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu kadhi Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole kwa kalima fupi ambayo tumepata faida. Sasa ni muda wa salamu. Imeonyesha kabisa hudhuri ya watu wengi mpaka nje, Mufti wa Tanzania na watu. Heshima hii ni kwa sababu viongozi wao bado wako mbele. Tunamuomba Shekhe wa mkoa wa Tanga Sheikh Juma Ali Luuchu sasa aje kutoa salamu. Ni salamu ili watu sasa wakajiingize ingize kwenye mavai yao na mavyuku na machasi. Ni salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika jumla ya salamu zangu ni kuwatakieni Eid Mubaraka njema sote tulihudhuria katika mkoa wetu wa Tanga. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mufti wetu, awajalie viongozi wetu mbalimbali wa kidini na viongozi wetu wa kiserikali afya njema inshallah, aijalie nchi yetu amani na utulivu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namuomba naibu mudir wa Shamsia aje kutoa salamu, Sheikh Ramadan Mabruk. Toa salamu mzee wangu, umesalisha kwa Hijaz, kumbe ni mtu wetu wa tajwidi, mashaallah. Mungu akupe umri mrefu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi yangu ni kutoa salamu na ndiyo hiyo. Wassalamu alaikum.
Namuomba mudir wa Zahrau Sheikh Mwinyi Hamisi Suleiman Mbwana aje kutoa salamu.
Tanga ni bahari ya ilmu, ni mahbitul ilmu Tanga. Hiyo Zaharau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sina zaidi sio kuwa ni kuomba baraka na mafanikio katika Eid yetu tukufu hii, na inshallah mufti wetu azidi kumpa hikma za kuwakusanya Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Namuomba mudir wa Anisa, mudir mwakilishi taasisi ya Anisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina zaidi ila kumuomba Mwenyezi Mungu ampe fikira nzuri mufti wetu kuweza kutukumbuka kama hivi, na Mwenyezi Mungu atukabalie somo zetu. Assalamu alaikum.
Namuomba mudir wa Irshad Islamic Group Sheikh Muhammad Suleiman Mbwana aje kutoa salamu. Wajina wangu huyu Muhammad. Irshad Islamic Group. Rashad. Rashad, ukikosea irabu Tanga unaumia. Rashad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya salamu ni kumpongeza mufti wetu kwa hikma zake. Mungu amjalie khairi zaidi na amfanikishe katika shughuli zake, na sisi sote Waislamu tuwe tumeshikamana kwa pamoja kama hivi insha Allah. Assalamu alaikum.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Januari Makamba, na mbunge wa Bumbuli, njoo utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu bwana amenishtukiza kwa kweli, mimi sistahili kabisa kusimama mbele ya hadhara hii, mbele ya mufti, lakini walau nimepewa nafasi ya kusalimia, basi salamu ndio hizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tutaonana zaidi na tutaongea zaidi kwa kirefu kwenye baraza la Idi, lakini mufti tunakushukuru na kupongeza, na Waislamu wote nawapongeza kwa kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Basi tuonane baadaye, tuongee baadaye kwenye baraza la Idi. Pale ndipo wanasiasa tutakuwepo, tutakuwa na maneno na sisi.
Naibu Waziri Juma Aweso wa maji, tusikatiwe maji kwenye majiji yetu. Pangani hiyo, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi sina mengi ila kubwa nimtakie heri kwanza mufti wetu kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini la pili tumwombee rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aendelee kufanya kazi katika kuijenga nchi yetu. La mwisho, Waislamu tupendane, tushikamane katika kuhakikisha tunaimarisha dini yetu. Asante sana.
Mbunge wa Tanga mjini Musa Matumbua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda na mimi niungane na wenzangu katika kuwatakia Eid Mubarak Waislamu wote wa jiji la Tanga, Waislamu wote wa Tanzania na Waislamu wote duniani. Lakini kubwa mimi niwatake tu Waislamu kwamba lile joho ambalo tumelivaa la ucha Mungu tusije tukalivua, tuendelee nalo mpaka Ramadhani nyingine. Assalamu alaikum.
Basi Mheshimiwa mbunge huyo anahusia ucha Mungu, mambo mazuri. Imamu Mkuu Sheikh Juma Heka, kwa sababu kuna matrustees, kuna manani. Kwa hiyo Imamu Mkuu Sheikh Juma Heka wa msikiti huu. Hayupo? Naibu waje, mkuu waje. Leo ndo hadhara hii ya utamu. Leo ni Idi, toa salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum. Kullu am wa antum bikhair. Eid Mubarak. Na mimi naungana na wenzangu katika Takia Idi njema, Idi yenye kheri, kadhalika na kumpongeza mufti wetu kwa kutukumbuka na sisi watu hapa mjini. Bila shaka inatokana na husni dhani alionayo kwa mji wetu huu wa Tanga. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie saumu zetu ziwe ni zenye kukubaliwa birahmatihi wa arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam.
Maimamu hao sio jambo mchezo, maneno matamu kabisa. Sasa ni dua ya mwisho ambayo itasomwa kwetu na mudir wa Irshad Islamic Rashad. Huyu aliyeniandikia hapa wajina utansamehe, kuna mtu kaandika hapa ndio ananiumiza huyu. Rashad Islamic Group, Sheikh Muhammad Suleimani Mbwana atufanyie dua ya mwisho. Huyu aliyoandika nitake radhi sana, hii hatari. Rashad,
Hiyo ndo sahihi.
Naam.
Sasa ndio tuatia Fatiha. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ishuna وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وارزقنا وأنت خير الرازقين. وصلى الله عليه وسلم.
كل عام وأنتم بخير. Sasa hafla yetu imefikia hapo, tunaomba sasa tuwe watulivu. Jopo la Mufti wa Tanzania na viongozi katika mstari wa mbele waanze kutoka ili waelekee katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia tawfiki inshallah. Baraza la Eid, baraza la Eid inshallah, baraza la Eid, tukumbuke muda na saa.
Inshallah wanahabari, nazungumza na wanahabari wenzangu, wanahabari popote pale mnaponisikia, muda huu tunaombwa twende Tanga pale, Tanga Resort. Kuna jambo muhimu vile vile la nyinyi kulifanya. Wanahabari, niwaombe wanahabari wenzangu hivi sasa wanahabari wenzangu, tunaomba twende pale Tanga, Tanga Resort. Kuna taarifa muhimu sana kwa wanahabari kwenda kuichukua pale. Naomba wanahabari twende baraza la Idi litafanyika Tanga Resort.
Tanga Beach Resort. Tanga Beach Resort.
Tanga Beach Resort.
Hapo jamani, tunamzonga mufti. Hebu toeni njia, toeni njia, toeni njia. Mahaba yasiumize. Almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa asema waniletea mahaba ya nyani hapo, mara apiga rungu muue. Sasa msimbane basi, mpisheni apite. Mpisheni apite, mpisheni apite. Si viongozi mwapungia mkono tu. Huyo Magufuli mngemfamia hivyo.
Inshallah. Wanahabari tunaombwa muda huu wa saa 3 twende pale Tanga Beach Resort. Tunaomba wanahabari tuelekee huko. Wanahabari tunaomba tuelekee huko. Kuna jambo muhimu litafanyika mnamo saa 3. Kwa hiyo mpaka tukifika kule muda huo utakuwa umefika. Niwaombe tuelekee huko wanahabari.
Wanahabari, tuelekeeni huko Tanga Beach pale.
Mwenyeji wetu diwani wa kata ya Ngamiani Kati yuko hapa, sasa moja atasema nini kuhusu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia Idi njema, Mwenyezi Mungu awajalie mwende salama huko mnakokwenda.